Hii ni Mtoro TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mtoro TV, ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, elimika nasi. Takribani wiki ya tatu sasa bado tuko katika mapori haya ya jiji la Dodoma. Lengo ni kukuletea vipindi vya moja kwa moja, vipindi dawa, vipindi tiba katika kipindi hiki cha tiba na afya. Na leo kama hivyo ambavyo unaona niko kwenye mti mkubwa huu, mti ambao wenyewe asili yake ni kuteleza, almaarufu wanauita mkuyu. Niko katika mti huu wa mkuyu hapa, na lengo la kipindi hiki kama vile ambavyo nimekueleza katika vipindi tofauti tofauti, uweze kujitibu wewe mwenyewe. Endapo itashindikana, basi Daktari Dr. Bihizi yupo kwa ajili ya kukutibu kwa kutumia miti hii, kwa sababu kila mti una tiba yake, kila mti una maradhi yake, kila mti una dawa yake. Tiba ni afya, kuumwa ni suna. Mimi ni Sheikh Mungia ambaye nakuletea masimulizi haya vipindi vya tiba na afya kupitia hapa Mtoro TV. Dokta, tupo katika mti wa mkuyu huu.
No.
Mimi nimeuegamia jinsi ulivyokuwa mkubwa, na nikiangalia pembeni huku kuna mahandaki kweli kweli na porini kweli kweli.
Makorongo makubwa bwana.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Masange, tumefika Masange,
Tumefika na bado tuko katika safari yetu ya kwenda mkoani Kigoma, mwisho wa reli.
Kigoma, Kigoma Mashariki. Lengo na makusudio kwa ajili ya kuonyesha watu mti mkuu ni upi.
Sio huu lakini.
Huu ni mkuyu.
Sio mti mkuu.
Mkuyu sio mti mkuu, isipokuwa katika miti mikubwa na mkuyu umo.
Okay. Kwa hiyo kuna wengine wanaonyesha miti kwamba huu ndo mti mkuu.
Hawajui, waongo.
Wakiona tu mkubwa kama hivi.
Kwanza wanasema kwamba mti mkuu unapatikana kanda za juu kusini, uongo. Mti mkuu unapatikana mkoa wa Kigoma na sehemu nyingine ni Pemba. Basi akikwambia mtu unapatikana mti mkuu mkoa tofauti na hiyo, au kuna sehemu nyingine unapatikana tofauti na hizo sehemu mbili, huyo ni muongo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, haya ni makaribisho ambayo nimemkaribisha dokta katika kipindi hiki cha tiba na afya. Na kama ambavyo nimekueleza awali, tupo katika mti aina ya mkuyu. Nirudie kusema, sio katika mti mkuu, ni mti aina ya mkuyu. Dokta, kwa nini leo tuko kwenye mkuyu?
Hapa kwenye mkuyu, kwanza kabisa ni wasalimie watazamaji na wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba.
Naam. Tayib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, leo tena Mwenyezi Mungu ametujalia tumefika katika mti mkubwa, mti wa mkuyu. Sio mti mkuu, huu ni mti wa mkuyu.
Wa mkuyu.
Lengo na makusudio ni kujuze mawili matatu yanayotokana na mkuyu kwa upande wa tiba. Mwenyezi Mungu ameujalia sifa nyingi. Huu mkuyu wanautumia wanga, wachawi. Nitakupa sifa, nitakupa faida moja ambayo ni mujarabu sana. Kuna watu huwa wanachanjwa chale, lengo la makusudio kwa ajili ya kuchukuliwa msukule. Sasa ukitaka kuwashikisha adabu au kuwafedhehi wale wanga na wachawi wanaofanya hiyo michezo, unachukua mzizi wa mkuyu, unachukua na mzizi wa mwembe, unachukua na mzizi wa mgomba, bi maana mdizi. Hiyo mizizi mitatu chemsha, ukishachemsha kunywa. Siku moja tu inakutosha. Au ukitaka kujiridhisha ile iwe smooth kwako upande wa roho yako iwe imesuzika roho, tumia hata siku tatu, asubuhi, mchana na jioni, au siku moja tu, asubuhi, mchana na jioni, kesi inakuwa imeisha. Hapo ni kwamba hata kama ulikuwa umeshachanja chale kwamba uchukulie msukule, hata kama mgonjwa wako alikuwa yuko hoi kwamba achukuliwe msukule, hata kama yuko kitandani wameshapanga kabisa muda fulani huyu jambo lote linakamilika, ile jambo la kuchukuliwa msukule haliwezekani tena tena tena. Huu ndio mkuyu.
Tayib.
Faida zake ni nyingi. Kwa wale wanawake ambao wanasumbuliwa na maziwa, maziwa yanakuwa machache. Anachukua majani na karanga kidogo, anaweza kuongeza na magome kidogo, anachemsha, anakunywa, mengine anaoshia maziwa.
Kwenye kunyonyesha.
Hilo tatizo linaisha. Kwa sababu ni mjarabu kwa matatizo mengi. Pia mwanamke ambaye anasumbuliwa na Mnaita shombo. Nikisema Kiswahili hiki inafahamika. Mwanamke yeyote anayesumbuliwa na shombo, basi anachukua magome ya mkuyu au magome ya mizizi ya mkuyu, sawa. Na kuna mti mmoja unaitwa mlegea, mwegea, Ule ambao vitunda vyake vina nesanesa mpaka hivi, ambao unatumika sana kwa ajili ya kuongezea uume, ima urefu au unene.
Mwegea.
Sasa kishachukua magome ya mkuyu na magome ya mlegea, akachanganya, akachemsha, akaa na jisafishia, mashaallah, mashine inakuwa OG, uchafu unaisha, na kiasi kwamba wewe mwanaume ambao umemuoa huyo mwanamke, la kama utaoa mke mwingine utaoa tu kwa ile kwa tamaa, lakini kwa upande wa nani wa ladha, utaenjoy sana sana sana. Kwa huyu ndio mkuyu. Na katika faida nyingine ya mkuyu nikupe, njoo katika mti wa mkuyu. Ukishakuja katika mti wa mkuyu uzunguke mara 7, hali ya kuwa unasoma surati Ikhlas. Surati Ikhlas inafahamika. Ukishamaliza kuzunguka mara 7 unasoma surati Ikhlas, bangua magome, pachua pachua magome, pachua pachua magome. Ukishapachua pachua magome, umepata magome yako ya kutosha. Kama unaweza kusaga saga, kama huwezi basi ponda ponda tu kidogo ili ilainike. Chukua na vijiko vitatu vya ngaka, alafu chemsha. Ukishachemsha, ima kama unaweza piga nyungu. Hapo ni kwa ajili ya kuondosha mashetani wa aina yoyote yaliyoshindikana, uchawi wa aina yoyote ulioshindikana, mikosi ya aina yoyote iliyoshindikana, nuksi za aina yoyote zilizoshindikana. Kwa ukishapiga ile nyungu, ukimaliza sasa ile nyungu, unaenda kukoga. Nyingine unachemsha kwa ajili ya kuwa unakunywa. Subhanallah. Subhana man ghabara alwujudu binuri tahiyata. Hapo inaondosha mazaga zaga yote, makando kando yote, masihiri, mauchawi, mashetani yale yaliyoshindikana. Hapo ni best na ni mujarab kabisa.
Dokta, navutwa mkono, navutwa mkono.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Tukisaniwa na dawa bora kabisa ya Ngaka ambao ndio wadhamini wakuu wa kipindi hiki, basi ni kushauri tuendelee kutumia Ngaka kwa ajili ya kuwafukuza wanga, wachawi na wale ambao hawakutakii mema katika shughuli zako, shambani kwako, ofisini kwako, lakini pia hata nyumbani kama mambo hayakai vizuri. Ngaka ndio mkombozi na ndio mdhamini mkuu wa kipindi hiki. Dokta, kwa nini hii imekuwa mjarabu sana? Maki hapa umekazia kitu kwa wale kina mama wanasema wenye shombo.
Sahihi. Wanawake wengi wana tatizo hilo kwa sababu kuna vidudu wanapachika pachika sehemu zao za siri mpaka inaharibu ile ladha ya mashine.
Ndio.
Yaani wanapata matatizo makubwa ambayo mpaka inapelekea kansa. Nitakupa mfano mmoja. Wanawake wengi utakuta ima ameolewa, ima mume wake amefariki, sawa, kwa kuwa umri wake umeenda, anahofia kuolewa kwa sababu anaona mimi na watoto wakubwa sasa nikiolewa tachukuliweje? Au mtu mwingine anasema mimi tena kuolewa kwa umri nilionao haifai. Sasa mwili unahitaji yale matamanio ya mwili kukidhiwa, hasa na yeye hana uwezo wa kufanyaje, wa kujikidhi kwa sababu amekataa labda nani kuolewa. Walio wengi huwa wanachukua ugoro, sawa, wanachukua ugoro, wanachukua na magadi, wanachanganya. Wakishachukua ugoro na magadi, wakishachanganya, wanachanganya na mafuta, alafu wanachukua na paka kidogo, akipaka hivi kidogo, hiyo inakata hamu ya tendo la ndoa, hamu ya mwanamke kuwa na mwanaume. Hiyo inakufanyia hivyo, lakini inakusababishia kansa. Angalia ni kwa nini mpaka mabibi wako vijijini, mamama wako vijijini wanapatwa na kansa ya kizazi au kansa ya mlango wa kizazi. Sababu kubwa wanatumia hiyo hapo. Kwa ndio maana tunawaelekeza na tunawashauri msitumie hivyo.
Tumieni dawa ambazo ni sahihi na salama kwa ajili ya matibabu. Kubwa kuliko tukimalizia kwa upande wa mkuyu, huu mkuyu unatibu matatizo ya moyo aina zote. Moyo wenye tundu, moyo uliovimba, moyo mkubwa, mirija ile iliyoziba ya moyo, yaani bimaana moyo wa aina zote, matatizo ya moyo aina zote.
Moyo mkubwa, mkubwa.
Unafanyaje ili kutibu matatizo ya moyo aina zote? Unachukua dawa inaitwa Bizpoda, alafu unachukua na majani ya mkuyu yaliyodondoka chini, chukua na majani mabichi ya mkuyu, changanya pamoja, chemsha, ichemke barabara. Ikishachemka barabara, ipua, chuja, ongezea asali kidogo na siki kidogo, ili ikae muda mrefu bila kuharibika. Au unaweza kuvichemshia pamoja. Siki unaweza kuunganisha katika uchemshaji, ili baadaye ukishaipua utaongezea asali kama lita 1. Koroga, chuja, hapo utakuwa unatumia kunywa glasi moja kutwa mara tatu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndani ya wiki moja, moyo wa aina yote ulikuwa ukikusumbua, tatizo la moyo la aina yote lilikuwa likikusumbua, mmeagana nalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii ni mujarabu. Huu ndio mkuyu, lakini huu sio mti mkuu.
Huu ni mkuyu lakini sio mti mkuu. Ni kauli anayomalizia hapa daktari wangu Dr. Bihizi katika kipindi hiki cha tiba na afya. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na mengi utayapata kupitia hapa Mtoro TV. Niendelee kukuambia subscribe Masjid Mtoro Online TV. Nyuma ya kamera Jafari Chingsi sambamba na Zubeiri mwana wa Kisule. Na ya vipindi ni Aisha binti Kibwana. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Mimi ni Sheikh bin Mungia, msimulizi wako kutokea pori la Masange jijini Dodoma, katika wilaya ya Kondoa. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.